Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya. Usikose kushare, kulike na kusubscribe katika channel yangu hii pendwa, Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Ndugu yangu, kwanza kabisa na vile vile nataka nikupe masomo mbalimbali, vile vile nikupe elimu mbalimbali. Leo tukiwa na kitabu hiki cha Minnatur Rahmani fi Baadhi al-Asrari al-Qur'ani. Sasa ndugu yangu, hapa tuko katika ukurasa wa 337. Anasema lidhikri riziki wa jamii lhalati dhiki, yani kwa ajili ya kuondosha riziki, yani lidhiki riziki kwa wale ambao waliokuwa na riziki ya ngumu kabisa, yani ugumu wa kupata riziki, wale waliokuwa na ugumu wa kupata riziki, wa jamii lhalati dhiki, na vile vile na mambo ya kiujumla ya dhiki, yani mtu anakuwa na dhiki nyingi kabisa, yani riziki zake anazipata kwa tabu kabisa, hawezi kupata riziki mpaka kwanza atoke jasho, hawezi kupata riziki mpaka kwanza akaumie, hawezi kupata riziki mpaka kwanza ahangaike, ateseke. Unaona bwana, mambo yake yote yamekuwa magumu, vile vile hali yake yote imekuwa hali ya dhiki, mambo yake yamekuwa ya dhiki, na vile vile bwana, riziki za kupata imekuwa ni dhiki vile vile. Anasema idha zaka alaika al-amr, yani mambo yako yatakapokuwa mazito, tena amru riziki, katika mambo ya riziki, au ayi shay'in muhimma yakun, au kitu chochote ambacho muhimu kitakachokuwa, yani unataka kitu muhimu kwako, lakini kitu kile unaona bado kina uzito, unaona kina uzito kabisa kabisa, unaona. Lakini vile vile riziki za dhiki, unapata riziki ya dhiki, riziki za kupata ni dhiki, mpaka kwanza udhikike, mpaka kwanza uhangaike, mpaka uteseke, sawa, mambo yako hayawezi kwenda sawa. Au talabat, yani au kitu chochote kile anachokitaka kimekuwa kizito, kimekuwa kitu cha dhiki. Ndugu yangu, hebu tumieni dua. Anasema an yazida lahu fi, vile vile unataka Mwenyezi Mungu akuzidishie fi ilmika.